Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Adinais Shigadi Jasmine. Mimi nimetoka sehemu ya Taita. Bwana asifiwe. Wengi wananiita Mluya, mimi sio Mluya. Wengine wananiita Mkamba. I'm not a Kamba. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm from Taita. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni mfupi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza niko na ushuhuda wa kwanza. Kuna siku nilichukua mafuta, mafuta bado ninaipenda sana na bado huwa natoa ushuhuda juu ya hiyo mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwenzangu pale kazini alikuwa anasumbuka na kichwa imetoka na vidonda na imemsumbua kwa muda. Mimi nilimpata hapo, akasema kuanzia 2013 hiyo kichwa inamuuma na inamsumbua na ni vidonda na hapati amani na mwili kudhoofika kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikachukua hatua ya imani kama sistangu ni Mkisii, nikasema mimi siangalii kabila. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakuja nikaleta maji hapa na nikachukua hiyo mafuta. Hiyo siku tu nilichukua mafuta. Purposely nilikuwa nachukua sababu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema nataka nipatie msichana mafuta na sitamwambia, lakini nitachukua ile mafuta na imani na nitachukua ile maji na imani na mpelekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikachukua ile maji nikaenda naye kazini siku ya Jumatatu. Hiyo wakati nikaenda naye nikampatia, nikamuita saa 4, nikamuita kwa chemba kando mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Maureen, hebu kuja kidogo. Nikamwambia Mora, hebu kuja. Akakuja akaniambia mimi nataka leo uoshe hii kichwa yako na hii maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini na imani ukiosha hii kichwa yako na hii maji na upake hii anointing, hautawahi tokwa na hizo vidonda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia niko na imani, kuja nikumwagie uoshe. Na nikamwambia nataka we mwenyewe ujinenee kuhusu hii kichwa yako na ujitabirie mema kuhusu maisha yako kupitia hii maji. Mali nimeitoa kwa ile madhabahu, utaenda kupokea uponyaji na utaenda kupokea amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli msichana akakubaliana na mimi na akachukua ile maji na akanawisha kichwa, na ilipokaa nikamwambia usipanguze, wachana tu nayo. Ika dry na nikampatia ile anointing, nikamwambia shika ingine kwa mkono ujipake kidogo, na mimi nikachukua nikimpaka na nikimpaka nikinena, nikasema Mungu, kupitia hii mafuta naomba huyu msichana akapate kupona hivi vidonda na akapate kupata amani, maana Mungu umeona kilio chake na amelia kwa muda mrefu, na msaada wa mwanadamu unatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikampaka hivyo, na kusema ukweli, kutoka nimfanyie hivyo, msichana hajawahi nyoa, alikuwa ananyoa kipara kama mwanaume. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajawahi nyoa, nywele imemea ni kubwa, hata sasa hii anasemanga haki na ulinisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nina imani ya kwamba siku moja atajileta tu kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe akatoa ushuhuda, na ninasema kuambia kwamba hiyo mafuta ni mafuta mzuri, ni mafuta ina, yani iko na umuhimu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakusaidia, usidharau, usione ile chupa ndogo hivyo, iko na kazi mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko na huduma, iko na kila kitu. Vile baba wanawaambia, iko na kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushuhuda mwingine ni kwamba Sunday vile nilifanywa deliverance, Mungu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilifanywa deliverance na nikaenda kwa nyumba na nikafika kwangu nikaambia Mungu, Mungu kupitia vile baba amenena na vile nimefanywa deliverance, naomba nikakuone. Naomba leo hii wiki inapoanza nikakuone kupitia hiyo deliverance na nikakuone kupitia vile baba amenena. Yale ametabiri Bwana ikaandamane na maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikasema nisiwachwe hapo mahali na zile baraka zilizotabiriwa za siku 42. Bwana, siku kabla ziishe nami nikakuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli niliona Mungu, maana siku ya Jumatatu niliamka nikaenda kazini kama kawaida, na mzee wangu akanipigia simu ya siku ya Jumatatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniongelesha, nikashindwa kwani leo amefanywa nini saa 2 asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kawaida yake ya kupigia simu mwenyewe, yeye anataka wewe umpigie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na haja wewe ndio unampigia, si yeye akupigie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli akanipigia simu Jumatatu na akaniambia kuna vitu ninatumana na nataka uletewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatoka kazi saa ngapi? Nikamwambia by 5, maybe 5:30 nitakuwa kwa nyumba. Akaniambia ni sawa, kuna mtu nitatuma hapo. Nikamwambia ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ya Jumatatu hakufika na hakupiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikawa na imani kwa sababu ni yeye amejitolea mali yako na akanipigia kuniambia wacha nikuwe na ile imani ya kusubiria. Ikafika Tuesday na akanipigia tena. Mimi sikupiga, yeye akanipigia tena akaniambia Tuesday, yule jamaa nilimtuma jana hakumanage lakini leo atakuja. Nikamwambia ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna Mungu. Kuwa na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na imani na ukuu ukiamini Mungu aachi watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikawa Tuesday nimengojea, nikakaa jioni akanipigia akaniambia umefika? Nikamwambia nimefika. Akaniambia sawa, wacha nimtume. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyo jamaa kweli akakuja. Mimi nililetewa Mchele zaidi ya ile alikuwa ameleta ile last time. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mchele nitakula kwa muda mrefu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nafurahianga maana anaguzwa mahali hapo kupitia hii madhabahu na anafanya hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaniletea TV yenye mwenyewe nisikutarajia kama kwangu nitaikuwa na screen kama hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ile inakwanga kwa ukuta, inatoshana na hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Inatoshana na hii, naona kila mtu akiwa mzima ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto walikuwa wanauliza, "Mom, kwetu tutaweza kuwa na TV kama hii?" Nikamwambia, "Kuna Mungu. We, huyu ni baba yetu." Nikamwambia ni yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto walifurahia kwa kweli, nikasema kuna Mungu, maana mimi kwangu sikutarajia yeye anaweza fikiria kunibaia TV kama hiyo na ninaweza kuwa na TV kama hiyo kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza aliniuliza unataka TV ya inchi ngapi? Unataka yenye inatoshana aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Na niuliza, na hiyo kabati yako unaiona inaweza ingia kiasi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapiga mahesabu nikaona hii yangu ni ndogo sana. Haiwezi ifika hapo mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mimi nataka kuanzia 40, kuanzia 32, 42 kwenda juu mpaka 48. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia nitakuletea hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndo aliniletea na akaniambia isipotosha kwa hiyo kabati, tupa hiyo kabati, nunua ingine uweke hiyo TV. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninajua kuna Mungu na Mungu ataenda kuzidi kutenda, na ninaomba mumuombe sana yeye mwenyewe akajilete na akakuje kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Vile anapotumana vitu na yeye akajilete. Next time asitumane, ajilete na alete mwenyewe.
Amen.
Barikiweni sana, yangu ni hayo.